Kikosini na Mercy Medo. Mwanzoni wakati msimu huu unaanza hakuwa na nafasi ya kucheza Mohamed Musa.
Kaigusa kidogo ile kwa Elie Mpanzu, nzuri sana ile. Mabambo Shomari Kapombe, Mabambo.
Ni zamu ya Elie Mpanzu kukalia kile kiti alichowahi kukalia Emmanuel Okwi, kisha Chama sasa yupo mkemia mkuu, anakula mema nchi ndani ya Simba mnyama. Ni nani asiamini yale maajabu yanayotokea kwenye miguu yake? Anyoshe mikono juu, wahuni wa mkabili.
Mpanzu. Mpanzu. Elie Mpanzu! Ni Elie Mpanzu kibisa wala anawanyanyua mashabiki wa Simba.
Ni zaidi ya samaki baharini au nyoka mwituni. Anateleza mwanaume, ni ngumu kumkaba, ni ngumu kumzuia. Mguu wake ni asali, unatoa nundu kwa wapinzani na utamu kwa Simba. Oh my God, ni nani aliyemsajili huyu? Wengine walienda Kongo wakarudi na vituko. Simba wamerudi na mali. Utamaduni wa nguvu moja ni zaidi ya nyuma mwiko. Ukimwona Mkongo anayechezea Simba, huyo sio vumbi, ni mtu kwelikweli anayejua boli. Kwanza alikuja Fabrice Ngoma kakichafua sana eneo la kati, kila stori ilikuja na jina lake, hapa anamuita Pasi Master. Ngoma ikavuma bila kupasuka, na sasa ni Mr. Catalyst, mkemia mkuu Elie Mpanzu. Mguu wake unatema matusi na dhiaka kwa mabeki, anateleza kwa kasi kama anakonda. Huyu jamaa ni zaidi ya treni ya umeme SGR, hakuna wa kumshika. Katika kitabu cha Mateso sura ya kwanza pale Simba kinasema, wapeni maumivu ndo furaha yetu. Elie atoi mapepo kama Aposto Mwamposa, anatoa karaha kwa wapinzani na raha kwa wanasimba. Ngome mpya ya tumaini makubwa ya wanasimba, wamekubali timu ya mgongoni mwake ni star wao, wanampenda na kumwimba. Taratibu wameanza kuingia kwenye kitabu cha upendo cha Lunyas. Karibu mfalme mpya, karibu mfalme kutokea Kongo, karibu katika kasri la Kariakoo, karibu Unyamani.
Anaandika bao la mapema akiwatanguliza wekundu wa Msimbazi. Ametoka kwenye jeshi la kijani na njano.
Na imepigwa cha moja. Elie Mpanzu mambo yake hayo.
Aliwakusanya wa kutosha Ite Alidrashi akashuti hii kwenye kiwango bora zaidi.
Mpanzu na wachezaji wawili wa Kagera Sugar. Awekwa chini, ni foul. Elie Mpanzu.